Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Akatazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuomba si kwa Allah, bali Allah subhanahu wa ta'ala amuonye mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Hii yamaanisha kuwa Mtume sallallahu ni mushrik wal iyad billah. La. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayti imam al-hunafa alla tushrik bi shay'a. Alikuwa mushrik. Sasa wewe wajiogopea nini kuwa wewe umeambiwa mushrik wakati mitume wa Allah wakatazwa shirk na wao ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam? Hivi wewe hutaki kuambiwa kuwa usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu akwambia usimshirikishe Allah, wewe ni tabii mushrik. Basi jamani, pale mahali palichemka, watu wakaanza kulia, hapendi mtume Wahabi. Wengi wengi, mimi nilikuwa sijui, kumbe mkhayam mzima makhurafi. Nishawafikishia, ukimuomba maiti shirk. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Ukimuomba si kwa Allah, wewe ni mushrik. Ili hakuna mujamala katika hili jambo. Hata wewe upatikana shida ya Jailani, kisha nikuite mashaallah, yeye Muislamu mwenzetu, mashaallah. Endelea hivyo kumwita Jailani, eh? Muombe Jailani atakusaidia. Nitakwambia kuwa hivi unavyofanya upeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, na kitendo unachokifanya ni shirki. Na wewe ukifanya hivyo tena baada ya kusimamishiwa hoja utakuwa nani? Mushrik. Uislamu si kabila, Uislamu ni dini. Kuna mambo ukiyafanya utauacha Uislamu. Kwa mtu asikwambie kuwa mtamka la ilaha illa Allah basi, la ilaha illa Allah ina masharti yake, ambao kwa sababu nyinyi hamtaki kusomesha tauhid, wengi katika watu hawaelewi. Na pale inapozungumzwa tauhid watu wakamwona huyu mtu yuwafarikisha watu, huyu aleta balaa katika mujtama. La.